Bwana, mambo vipi? Sasa Zidane.
Poa poa. Zidane.
Kwema?
Kwema kabisa, mshukuru Mungu.
Unajua sisi tunafuatilia mipira huko mambo mengi.
Mambo mengi, sawa sawa, ni kweli.
Lakini sijakosea kiita Zidane si sawa.
Ukiongeza na Zizu pia umenogesha zaidi.
Na Zizu umenogesha. Vipi lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah niko vizuri.
Mambo yanakwenda.
Alhamdulillah nakwenda vizuri kabisa.
Maisha ya soka ndani ya Azam FC.
Mazuri of course, kama unavyoona hata sura yenyewe tofauti nilipotoka.
Nuru inaonekana.
Inaonekana na joto la daa tena, alhamdulillah.
Shazoea kule ni Dodoma.
Tushazoea kule huko joto na nini, rangi kidogo anajichuja, tuko vizuri.
Vumbi vumbi nini. Kweli wanasema si niseme pesa haiongopi. Au nisemaje?
Bado bado.
Maisha mapya bado bado wapi?
Maisha mapya.
Sasa wanachapaga zile za mwanzo kwa utambulisho ule.
Of course, namshukuru Mungu of course.
Ndio. Tuzungumze kwanza Zidane,
Takuwa hiyo unapatia.
utanisamee. Zidane ni mtu wa namna gani?
Ni mkarimu kama uniona, mcheshi, mtu anapenda watu na nini. Kwa ni mtu wa hivyo of course.
Ndio.
Ndio.
Tuambie maisha ya soka mpaka sasa upande wako yakoje Zidane, na umeyachukulia vipi, umeyapokea vipi mpaka sasa ndani ya Azam FC?
Ndio. Ni mapokeo makubwa sana kwa sababu toka nimejiunga na Azam mapokezi niliyopata ni makubwa. Upendo wa wachezaji wenzangu, viongozi, benchi la ufundi, makocha walionionyesha kwangu ni makubwa sana. Kwa hiyo ndio maana naweza kusema kwamba imenichukua muda mfupi sana kuzoea mazingira ya Azam FC na sijachukua muda mrefu kuingia hata kwenye mfumo mwalimu. Na hata hivyo umeona mechi kadhaa nimecheza na nimeweza kuscore. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana katika toka nimejiunga na Azam FC.
Mwenyeji wako wa kwanza Azam FC alikuwa nani?
Unajua kwanza alikuwa ni Idi Nado, mrangi mwenzangu.
Idi Nado.
Yeah, of course.
Mnashauriana mambo ya kisoka zaidi.
Kisoka zaidi kwa sababu ni mtu wa nyumbani na kanipokea kama mdogo wake, kanikaribisha, kwa hiyo ananishauri vitu vingi na nilipofika Azam yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kunielekeza mazingira, niishi hivi, nifanye hivi. Namshukuru sana.
Umekuwa una performance nzuri sana, utambulisho uliokuwepo, wanasema yaliyomo yamo.
Ndio.
Pengine unaweza ukazungumziaje kiwango chako na kile ambacho Mwenyezi Mungu anaendelea kukubariki na unaendelea kuwapa mashabiki wa Azam FC furaha zaidi.
Naweza nikasema kama nilivyotangulia awali kusema, mapokezi na upendo ambao nimeupata toka nimejiunga na Azam ndio ulionifanya mimi mpaka sasa hivi nikaonekana kwamba nimechukua muda mchache na nimeweza kufanya kitu ambacho kimeonekana, hata kwamba wale ambao walitegemea nikisajili kutoka Dodoma Jiji kwenda Azam labda nitapotea, labda na ile dhana ya mashabiki, dhana ya watu wengi kichwani kwamba mchezaji akija katika klabu kubwa mwenye umri mdogo huwa anapotea, anaenda kukaa benchi, hachezi, hapati muda wa kucheza, anapotea.
Okay.
Kwa hiyo ile dhana nadhani sasa kichwani mwa watu ianze kupotea.
Ndio.
Mtu kwenda sehemu haijalishi kwamba utaenda unacheza. Hakuna mtu ambaye kwenye timu ambaye anakuwaga na namba. Hata huko nilipokuwepo pia nilikuwa napitia wakati mgumu.
Okay.
Hakuna mchezaji ambaye mimi kwamba mimi kwenye timu ndo faza, mimi ndo nacheza. Kucheza kwako ni jitihada zako. Hakuna mwalimu ambaye atamweka mtu nje ambaye atamsaidia. Hakuna. Kwa hiyo jitihada ya mchezaji mwenyewe ndio itamfanya yeye acheze. Kwa ile dhana ya watu kwamba kuweka kichwani kwamba mchezaji mdogo, mchezaji wa namna hii akienda kwenye timu hii atapotea. Na pia ukiwauliza pia katika hao wanaosema hivyo, ukimwambia kwamba muda gani mimi sahihi sasa kwenda kwenye hizi club, hawezi kuwa na jibu.
Ndio.
Kwa hiyo utasubiri mimi na miaka 30 nguvu imeisha ndo niende. Kwa hiyo muda wangu ambao na nguvu ya kuona mimi naweza kujipambania ndio muda sahihi wa wewe kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio wewe. Zaka za kazi nakwambia wao walichungulia kipaji.
Sawa.
Kipaji wewe unavyojiona kipaji kimu?
Kipo ndo maana niko hapa nacheza mpira. Maana sina kipaji kingine zaidi ya hichi.
Wewe unaungana na Zaka za kazi.
Of course, kwa sababu sina kipaji kusema labda na kipaji kingine zaidi ya mpira. Ndio hicho.
Sasa wengine wanaangalia historia ya mchezaji ndio wanapokwama.
Oh, yeah. Kila ndio nasema kuna watu ambao wana maono. Kuna kitu mtu anaweza kukiona kupitia kwa mchezaji akakiona.
Ndio.
Kwa tutoke kwenye ile maisha ya historia.
Ndio.
Historia haimfanyi mchezaji kwamba labda huyu anaweza kukupa kitu fulani. Nadhani tuende katika mfano soka hata la mbele wenzetu waliotangulia. Wenzetu wanaamini sana kwenye vijana. Ndio maana wenzetu hata vijana soko lao la kuwa kubwa zaidi ya wale ambao mtu akishafika miaka 30 na kuendelea. Kwa sababu kijana bado ana nguvu ya kupambana. Mtu akishafika miaka 30 35 anacheza kwa historia. Kwa mtu anacheza kwa historia huwezi kumfananisha na mtu ambaye anatafuta nini? Mafanikio.
Ndio.
Ya hicho ndio.
Zidane, umekuwa ni mchezaji ambao unasoma mchezo kwa haraka sana na pindi ukitokea bench.
Ndio. Ndio.
Nimeangalia mechi mlicheza hapa dhidi ya Mashujaa, ulikuja kuiandikia bao mara tu baada ya kutokea sabu, lakini pia Simba Sports Club pale dhidi ile mechi umetokea sabu, lakini pia ukaiokoa Azam na kupata alama moja.
Ndio. Sababu sawa. Ndio. Ndio.
Nini haswa huwa unatazama kwenye mchezo unapokuwa bench?
Kikubwa kama mchezaji unapokuwa sabu, huwezi kuwa na sabu tu unaangalia mpira. Sababu jiwekee kwamba hata walimu pia wanatuambia sio kwa sababu kwamba wewe ndio ni huwezi kucheza. Kwamba wewe kuwa tayari muda wote kwamba mimi nitaingia. Na mimi hicho ndo nadhani kinanisaidia pia napokuwa sababu naangalia mimi nitaingia, nitaenda kucheza sehemu fulani, nitaangalia mapungufu ya wapinzani ya kwa sehemu fulani. Basi nikiingia hata kama ni dakika 5 dakika 2, naweza nikafanya kile ambacho mwalimu pia amenielekeza na mimi naweza nikakifanya kikaonekana kina ubora zaidi. Hicho ndo nadhani kinakuwa kina uzito zaidi. Ukiangalia hata mechi ya Mashujaa nimeingia, timu iko bila bila, inahitaji matokeo. Hakuna namna sasa mchezaji wewe unapotoka sabu kwenda kufanya zaidi ya kuisaidia timu yako. Ili sabu ionekane imemlipa mwalimu na mwalimu ionekana pia anapata sifa kupita wewe ulioingia, lazima ukifanye kile ambacho wewe unaamini kwamba hapa nikifanya zaidi ya kupata ushindi kwenye timu hakuna. Hicho cha kwanza. Cha pili, ukiangalia hata kwenye mechi na Simba nimeinuliwa sababu timu ishafungwa mbili, ndio mimi nainuliwa kwenda kuingia, kwamba naonekana kwamba mimi sasa wewe ndo msaada unaenda kwenda kwamba sasa hapa tushafungwa.
Ndio. Moja.
Mwalimu ananiambia hakuna namna zaidi ya Zidane unaenda kufunga. Kama mwalimu ananiamini kwamba ana tabia mema kwamba naenda kufunga, kilichobaki ni mimi kujiamini tu.
Na wakati unaenda kufunga lile goli, ulitazama kweli miguu ya Kamara? Maana ulikuwa ukiguswa tu pale ilikuwa ni bonge la hatari.
Of course ni situation ambayo inataka moyo sana. Ni zaidi ya kujitoa kwa sababu chochote kinaweza katokea kibaya kikakuangukia. Lakini kwa sababu unapambana kwa ajili ya timu, na huwezi kuhofia hicho kitu kama hicho kwa sababu ushaamua kujitoa basi. Ili wanasema jisacrifice wewe kwa ajili ya faida ya timu. Kwa hiyo naamini ile nilijitoa muhanga kwa ajili ya timu yangu.
Usimjua Zidane, pengine maisha yake ya soka alianzia wapi? Wengi wanajua tu ametoka Dodoma, yuko Azam.
Maisha yangu ya soka yalianzia katika wilaya ya Kondoa ambayo ni ipo ndani ya mkoa wa Dodoma. Huko ndo nilipozaliwa na maisha yangu ya soka yalianzia kule katika vilabu vidogo vidogo ambayo ilikuwa nikaanzia katika timu ya Kondoa Rangers, nikaenda timu ya Jaxi ya Kondoa pale pale, baadaye nikatoka pale nikaenda katika timu ya Dodoma Jiji Under 20. Kwa safari yangu ya maisha ya mpira yakaendelea. Pia kipindi niko Dodoma Jiji Under 20 nilipata nafasi ya kujiunga na Academy ya Makole ambayo ilinisaidia kunisupport kwa kiasi kikubwa ndani ya mwalimu wangu Maro ambaye kwa maarufu kama jina la Omari Omari. Nadhani pale nilipata makuzi zaidi kipindi nikiwa Dodoma Jiji Under 20 na pia nikiwa katika academy ya Makole. Nadhani pale ndo nilipata makuzi zaidi na ni moja kituo bora sana kwa mkoa wa Dodoma ambayo kinasaidia sana vijana wengi kupata mafanikio.
Okay. Kioo chako alikuwa ni mchezaji gani kipindi umetoka huko Kondoa?
Mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa namtazama sana Mbwana Samatta. Nadhani hiyo ndio kioo changu mpaka sasa hivi na mpaka kesho, kwa sababu nilikuwa nikimuona safari yake jinsi ya mafanikio ya mpira, anatuonyesha kwamba sisi tusio na rizika sehemu moja, tuwe na uchungu kutafuta mafanikio. Nimeona yeye katoka Tanzania kacheza muda mchache, kaenda kucheza nje, lakini hakuchoka, kacheza Kongo, hakuchoka, kaenda kucheza Ulaya. Kwa mchezaji ambaye kucheza paka kwenye klabu kubwa kama Aston Villa sio kitu kidogo. Kwa anatuonyesha kwamba ni namna gani sisi vijana tunatakiwa tumuige zaidi ya kumuiga.
Ulivyo tazama mchezo, mechi kubwa unakwenda kukutana nayo dhidi ya Simba Sports Club, mechi ya kwanza kubwa ukiwa Azam FC.
Ndio.
Saikolojia yako, lakini ulijiandaje kimwili na ulikuwa uliwaza nini zaidi kichwani mwako?
Kwanza nilijiona kwamba ni mwenye bahati sana kwamba kufikia leo mimi naenda kwenye dabi, kwa sababu kabla ya mchezo unajua maandalizi ya timu ya mechi kubwa inakuwa tofauti. Viongozi wanakuja wengi, viongozi wanakuja kila siku, lakini leo watapokuja katika mechi kubwa inakuwa inaongeleka kwa ukubwa, ukiangalia matangazo kwenye TV. Kwa naamini kwamba na mimi leo naenda kucheza kwenye dabi kubwa kama hii, kwangu ilikuwa ni faraja sana. Kwa hiyo nilitamani na mimi niweke alama kwenye dabi. Nilimwomba sana Mwenyezi Mungu, baba yangu mzazi, mama yangu aliniombea, akaniambia kwamba kuna kitu naweza kukifanya. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni faraja sana kucheza kwenye mechi kubwa kama hii, na faraja na furaha iliongezeka zaidi baada ya kuonekana kwa nyota wa mchezo kwenye mechi kubwa kama hii.
Leo hii imekuwa stori kubwa Zidane ndani ya jiji ya Dar es Salaam lakini na Tanzania kiujumla.
Ndio. Ujumla.
Yes, unazungumza nini?
Of course nimepokea simu nyingi, simu toka baada ya mechi mpaka sasa hivi nikiwa hapa mfukoni, simu zinaingia kila sekunde, simu zinaingia nyingi sana, message za kutosha. Kwa hiyo kuna muda unaona ni ukubwa kiasi gani ambao umeupata baada ya mechi ile. Kwangu ilikuwa ni faraja sana, kwa sababu kuona kwamba yani watu wanakutafuta wanapotoka, yani sehemu mbalimbali wanakupigia simu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba big game make big name.
Big game make big name.
Make big name, of course.
Hongera sana, mimi nakutakia maisha mema na mwendelezo mwema wa soka.
Asante sana, shukuru sana.